Tambua, nimeshindwa kupaka rangi nyekundu moyo wangu ambao unavuja damu. Hata kama wewe ni mke wa kaka yangu sasa, lakini utambue mimi ndo niliyoanza kukupenda mwanzoni kabla ya kaka yangu kukuona. Kaka yangu amekufahamu kwa sababu yangu mimi. Wewe ndo parashuti wangu, tafadhali naomba usiniache angani na kutegemea wewe ndo msaada wangu. Wewe ndo maji yangu. Niko katika jangwa, naomba uniokoe.
Tambua kitu kimoja, kwamba katika maisha yangu hakuna mtu yoyote atakaye kuja kushika nafasi yako. Kaa ukijua wewe ndio mwanaume pekee ninayekupenda.
Nakupenda pia.
Hata kuja kutokea mwanaume mwingine yeyote katika maisha yangu.
Niko tayari twende tukaishi mbali ili kuepukana na hii adhabu ambayo inanipata mimi. Nashindwa kuivumilia. Niko tayari kufanya kila kitu, hata kumfanyia kitu chochote kaka yangu, hata ikiwezekana kumuua kabisa ili atoweke katika hii dunia, ili mradi nikupate wewe. Hii yote nafanya kwa sababu nakupenda, nafanya kwa sababu moyo wangu unanisukuma hivyo.
Ni sawa, yote unayoongea naumia pia. Kwani unajua kwamba mimi napenda kaka yako alivyo? Kwani unafikiria kwamba mimi napenda maisha hayo ninayoishi?
Damu yangu, ndugu yangu, wewe unacheza na akili yangu, unacheza na akili yangu, unanijaribu eh?
Hapana.
Umenisahau,
Hapana, mume wangu nakupenda.
unanipenda mimi, lakini nahisi kama umenisahau. Mke wangu, mimi sio wa kudanganyika, mimi sio mtoto. Naweza kufanya kitu chochote na dunia ikanishangaa. Unataka kunichanganya mimi? Umenisahau eh? Unacheza na akili yangu, unanifanya mimi kipofu, kiziwi, sisikii. Unacheza na mimi sio? Unacheza na mimi eh? Nenda ndani. Njoo. Wewe. Wewe. Na ole wako nikirudi. Nitakachokifanya juu yako utafurahi mwenyewe.
Ua nililolipanda kwa mikono yangu, ua ambalo sikupenda wala sikutaka hata siku moja nilione linanyauka, ua ambalo sikutaka hata siku moja majani yake yadondoshwe na mtu yoyote. Ni nani ambaye ameweza kupepesa moyo wako? Ni nani ambaye ameweza kufanya ujaze ukungu katika macho yako? Ahadi yangu ilikuwa ni kukutunza kila siku. Ahadi yangu ilikuwa ni kumwagilizia ua langu kila siku. Kwa nini umeweza kudondokea kwenye mateso mazito kama haya? Kwa nini unaishi katika nyumba ya mateso kama hii? Natambua na naelewa wazi, huenda pengine umaskini wangu ambao niliachiwa na wazazi wangu ndio uliosababisha uje udondokee katika hii hapa familia. Hebu epukana na haya mateso ulionayo. Twende mbali nikupeleke katika shamba la bibi yangu alioniachia, tukakae huko tulime mpunga, tuwe wakulima, tuwe wapalilizi wazuri, tuishi kwa furaha na amani kuliko haya mateso ambayo umeangukia. Bi wetu, wewe ndo mwanamke pekee uliyejaa katika sayari ya moyo wangu.
Katika maisha yangu sikutegemea kama nitakuja kuishi maisha magumu kama haya. Nadhani katika hii dunia ni mimi peke yangu tu ninayeteseka. Hakuna mtu mwingine anayepata mateso kama ninayopata mimi.
Twende nikupeleke sehemu nzuri mamangu, uendelee kustawi na kupendeza katika nyumba ya moyo wangu, uepukane na haya mateso yaliyopo. Japo najua Mwakinego ni rafiki yangu na Wile ni rafiki yangu, kwa upande wetu ni kama kaka yetu, lakini kuliko haya mateso bora nife tu, ili mradi nikitetea penzi lako.
Asma, uko serious na unachoongea? Nateseka mimi, nimechoka na haya maisha, nimechoka.
Bi wetu, kumbuka kipindi ambacho nilikuwa nakaa na wewe, ulikuwa ni mwanamke unayependeza na kustawi na kupendeza machoni mwa kila mtu. Sipendi uendelee kuteseka, sipendi uendelee kujaza ukungu katika macho yako. Tafadhali mamangu, twende tuondoke, twende nikakufiche mbali kabisa, nikupeleke mbali ambako hatakuona mtu yoyote yule. Bi wetu, sitaki kukupoteza kabisa katika maisha yangu. Twende tujifiche mbali kabisa mamangu. Sawa, kachukue begi basi.
Kwanza mambo yalienda vizuri mpaka mke wangu aliniaminia. Lakini sasa ilipo siku ya pili yake, yani nilikuta kama zamani, ni haraka tu tayari, ni haraka tu, hata ningejitahidi vipi nakuta hamna. Kwa hiyo yani naomba please usije ukanidanganya.
Ngwa hili dawa nkingo nasikia ina manguvu kabisa hili. Umesikia? Yaani watu wengi niliowatendekeza hili wanakuwa na manguvu ya kutosha baba. Hakuna kuliweka kwa mfuko kukochoa nalo hivi, umesikia? Hili inafaa kabisa baba. Nakupatia litawa hili hapa. Lakini sasa siwezi kukupatia wewe, nitaka nikutengenezee nyumbani kabisa, umesikia?
Ukanitengenezea nyumbani.
Nikakutengenezee nyumbani kabisa kule kwako, umesikia baba?
Basi haina shida hapo, utakuwa umenisaidia.
Ila sasa utatoa 15,000, sawa kabisa?
15. Kwani hela kitu gani bwana na wewe?
15 baba.
Hela kitu gani bwana? Hela kitu gani?
Wewe unasema napunguza manguvu.
Mbona? Shazi hapa mwanao bwana.
Weka pa mfuko na kochoa.
Sawa. Wenzetu basi na bwana. Ni shida hela.
Sasa wewe sisi tumesema na kutengeneza.
Nitakuwa safi. Yaani mimi nachotaka uniahidi. Yaani mwanangu mimi ni mtoto wa mjini ujue. Alafu mimi nimezaliwa mjini hapa hapa.
Yaani kama ukorofi mimi nishafanya sana masaji, lakini nimekutafuta wewe kwa sababu naamini kwamba nyinyi Wasukuma mko vizuri, umeelewa? Kwa hiyo mimi nachotaka unifanyie mimi yani kwamba nimfurahishe mke wangu, I enjoy.
Sawa kabisa baba. Ili nafanya makazi twende nyumbani.
Niambie nitakuwa safi.
Twende manyumbani kwako sasa baba nikakutengeneze.
Sasa sio ukaje kunitengeneza mbele zao, yaani takiwa usijue chochote. Unaweza ukanitengeneza mbele ya waifu.
Baba.
Sasa hiyo itakuwa haipendezi.
Sasa haya tunafanya maasili baba. Kwa nyumbani mbali sana hapa nyumbani kwako.
Sasa ni karibu tu, yaani hata haina haja hata ya pikipiki, hata sijali.
Twende baba, twende.
Cha msingi mimi nachotaka mimi, yaani unifanyie iwe kama gari, ni safi, umeelewa?
Baba. Nombaki na hili.
Isije ikawa kama ya siku ile, yaani kwamba mara moja alafu hivi. Mimi sipendi.
Baba usije ukalitumia sasa nikikutengeneza, umesikia? Kama mama yoyo hayupo, umesikia manyumbani kule. Mayo. Umesikia?
Ni mbaya.
Usilikunywe baba.
Ehe.
Mospo, unamaanisha nini kufanya hivi? Hivi unataka kunifanya mimi niamini kwamba unatimiza lengo lako, na wakati unajua kabisa sahihi mimi ndio mtu sahihi ambaye nampenda binti huyu. Licha ya hayo yote, huogopi kwamba huyu ni shemeji yangu, lakini huogopi kwamba huyu ni mke wa mtu. Mospo, ya nini uendelee kujidanganya? Unafikiri jua linaweza likabadilika kuwa mwezi? Au unafikiri usiku unaweza kubadilika kuwa mchana? Iko wapi ahadi yako?
Mwakinego, tumekuwa marafiki zaidi ya miaka 22 sasa hivi. Umeshindwa kutambua thamani ya mpenzi. Umeshindwa kutambua thamani ya upendo ni nini. Mwanamke anaishi ndani ya nyumba yenu. Uliniahidi hutomuumiza. Uliniahidi japokuwa anaolewa na kakako, bado thamani yake itabaki katika moyo wako, utamtunza. Iweje leo unamkuta anabubujisha ukungu katika macho yake? Wazi na zaidi, mmeshindwa kumtunza Mwakinego. Umeshindwa kutambua thamani. Umeshindwa kutambua umuhimu.
Lakini vipi kuhusu wewe? Umeshindwa kabisa kutofautisha kati ya tui la nazi na maziwa. Bi wetu, mimi pekee ndio nitabakia kuwa na thamani katika moyo wako. Hata uende kokote kule, mimi pekee nitabakia kuendelea kuwa katika mboni yako, lakini hata nafsi yako itazungumza na mimi. Kumbuka, kabla ya huyu nilianza mimi, lakini hata pia kabla ya kakaangu nilianza mimi. Kwa hiyo hata waseme chochote kile, waongee nini mbele yako, mimi ndio mkweli.
Mwakinego, acha fukara mimi nikamtunze ndege wangu katika kiota changu kidogo, kuliko akalie huu utajiri abaki anabubujisha machozi tu katika macho yake. Amani yake na raha yake iko wapi? Acha niende naye shamba.
Lakini
Lakini nini?
mnaongea sana, lakini hamtambui kwamba nyinyi ndio mlioniharibia maisha yangu, hasa wewe. Wakati unatambua ukweli kuhusu mimi, wakati unajua kila kitu kuhusu mimi, wewe ndio ulionipanga mimi mpaka leo nipo hivi. Kumbuka. Kwa hiyo unataka kuniumiza tena, si ndio? Mara ya kwanza uliniumiza, nikaamua kuwa na rafiki yako, na wewe pia uliniumiza, nikakosa mwelekeo, lakini pia ukanifanyia mipango ili niishi na kaka yako, na ndio maana mpaka leo nateseka ndani ya nyumba hii. Sio kwamba nafurahi kuona nyumba nzuri kama hii, nahitaji faraja, faraja ya moyo wangu. Kwa nini mnahitaji kunitesa zaidi? Kwa hiyo sasa hivi mmepanga mipango ili mniangamize kabisa, si ndio?
Bi wetu, Na watu walioweza kuumiza moyo wako. Mimi ni ndege mdogo sana mwenye mamlaka madogo sana. Twende nikuhifadhi katika kiota changu ambacho nimekiandaa kwa muda mrefu. Utapata amani na faraja.
Kwa hiyo tumeamua mkae kikao sasa, mjitawale, mfanye yote ambayo mnaona ni sahihi na msidanganye chochote, kwa sababu kila kitu nimesikia na kila kitu nakitambua. Kwa hiyo kumbe mimi naishi na chui, namfuga chui ambaye atanihukumu mimi mwenyewe. Naishi na mtu ambaye namthamini, nahisi ndio upendo wangu, ndio furaha yangu, kumbe ni mtu ambaye ananiangamiza. Wakati wote nacheka. Kwa hiyo nimefanyika kuwa mjinga sasa. Mke wangu, unajua wewe thamani kwenye maisha yangu, na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Kukupiga sio kwamba sikupendi mke wangu, nakupenda. Wewe ni maisha yangu. Nimeamua kubeba msalaba wako kwa sababu nilikuwa nakupenda. Yote haya mimi niliyajua, unateseka kwa sababu ya mahusiano. Lakini hizi mali wazazi wametuachia, wakiniacha mimi kama kaka yako. Nimekusomesha, nimefanya kila kitu, nimeheshimu kile ambacho nakifanya. Kumpiga huyu ni mke wangu, nina haki ya kumpiga kwa sababu ni mke wangu, na nina haki ya kufanya kitu chochote. Sio kama sina uwezo wa kukuadhibu, sina uwezo wa kufanya kitu chochote. Nimeondoka na wewe, nimekuacha, nimekusamehe, umeona haitoshi, unakuja kukaa kikao na rafiki yako na mke wangu, mmebeba na begi, muondoke, mtoroke mke wangu. Hivi unafikiri isingekuwa sheria mimi nisingewaua? Au sina uwezo wa kufanya kitu chochote hasa wewe? Unafikiri sina uwezo wa kukupiga, kukufanya nachojua?
Una uwezo wa kufanya kila kitu unachojisikia, na wewe ndio uliyenimiliki mimi. Hakuna aliyenishawishi mimi kuondoka. Haujui thamani yangu mimi ni nini, haujui thamani ya mke ni nini. Faraja yangu iko wapi? Ingali wewe ni mume wangu ambaye mimi niko chini yako na inatakiwa niwe chini yako daima.
Wile, siku zote unaambiwa mwanamke usimfanye kama dekio la kufutia miguu yako, kisha ukamgeuza zulia la kumkanyaga ndani mwako kwa maumivu makali na mateso. Mwanamke ndani ni mfano wa ua, anahitaji kubembelezwa na kutunzwa. Wewe umefeli.
Hongera uliyefaulu, uliyeamua kunifuata nyumbani kwangu, kuja kunichukulia ua langu hili ukalitunze wewe. Kwa kuwa wewe ni mtunzaji mzuri, ukaona basi ni vizuri uje umchukue mke wa mwenzako ukamtunze. Pasipo unapaza sauti, pasipo kujua unakosea na unayoongea naye ni nani. Hivi nikikuchukulia sheria wewe, au nikiamua nikuitie nimekufumania, siwezi kukuua, siwezi kufanya kitu chochote. Unajiamini vipi kuongea maneno kama haya?
Wile,
Sikiliza wewe bwana mdogo, sitaki nikupe nafasi ya kuongea. Angali unaumiza moyo wangu kwa kunifanya mimi nikuzuru pasipo kupenda. Ningekuwa na ubaya na wewe ningeongea na wewe. Basi siongee na wewe. Kukaa muda wote huu kuongea na wewe, nimekuheshimu sana bwana mdogo. Sawa? Na nimekulindia heshima. Usipaze sauti na usiongee chochote kwenye macho yangu. Huyu ni mke wangu. Nimepeleka mali, naishi naye kijiji kizima, yani wajumbe, mwenyekiti ananijua mimi. Au nikuite mwizi, nikuite mfumanizi?
Nimeongea kwamba fanya kila kitu unachojisikia, kwa sababu mimi naishi hapa ndani, niko chini yako, unanimiliki, ni mke wako.
Kila mtu anajua kwamba mimi ni mke wako, lakini vile vile kila mtu anajua kwamba mimi nakosa amani juu yako. Kila mtu, nani ambaye hajui kwamba mimi nateseka?
Umeenda kwa balozi, umeenda kwa mwenyekiti, au familia yako inajua? Kuna nani shahidi yako kujua wewe unaumia au unakuumiza? Unajua mimi nahangaika kiasi gani kuhusiana na wewe?
Jomba baba, mbona kama sielewi?
Huyu ni Msukuma. Kwa kuwa sikuweza kukuridhisha katika mapenzi, nimeamua kwenda kutafuta dawa ili nikufurahishe wewe. Nina upendo juu yako na nina wivu juu yako, na kwa kuwa nimegundua sina nafasi kwako na sina budi ya kumhukumu mdogo wangu au rafiki yake, kwa maana wewe ndio umekuchagulia sahihi. Naomba nikupe nafasi uwe huru kwenye maisha yako. Nipo tayari kukupa kile ambacho nakihitaji, kukupa furaha ya moyo wako, kwa maana nimegundua mimi ni mkosefu juu yako. Kama utamchagua huyu au ukamchagua huyu, ni sawa, itakuwa ni maamuzi ya moyo wako. Wakati mwingine mimi nilihisi niko sahihi, nikahisi nikikupiga labda ndo utakuwa nakupenda, labda ndo upendo, labda nikiwa mbabe, labda ndo utakuwa niko sahihi. Lakini nimegundua mimi mapenzi yangu ni ya kufosi, hivyo sina nafasi tena juu yako.
Unatambua kwamba wewe ni nani kwangu?
Wewe ni mke wangu,
Basi mimi ni mke wako.
kwani uko tayari kuishi na mimi?
Nakupenda sana mume wangu, nahitaji kuwa na wewe, na nilivyokuwa naondoka, sio kwamba nilikuwa naenda kuishi na mtu yoyote, bali nilitaka nikae mbali na wewe, nisikuone kabisa, huenda nikakusahau. Nakupenda sana mume wangu.
Mke wangu, nitakuheshimu na kukutunza na kuthamini mapenzi yako. Sitarudia tena kunyanyasa moyo wako. Naomba hata tukaishi mbali mimi na wewe, ila usiutese moyo wangu.
Furahi kwa sasa, kwani kila mtu amedhihirisha kwamba nakupenda na siko tayari kwenda mbali sehemu yoyote zaidi ya hapa nyumbani tunapoishi. Nitaishi na wewe mume wangu.
Sijui mdogo wangu nikuachie nyumba.
Huyu ni mdogo wako ambaye hastahili kuishi mbali na sisi, anastahili kuishi hapa hapa tunapoishi sisi.
Amri yako na itasikilizwa milele, kwa kuwa unanipenda.
Sasa mnafanya mambo ya kwanza kuchanganya ndoa za watu. Mtajua yataishia wapi haya.
Na kesho ndo tarehe yako ya kuingia mwezini, si ndo hivyo? Utachukua ile damu, utachanga kwenye pilipili.
Unataka sijue kila kitu, si ndio?
Ndiyo, ndo nachotaka mtaalamu.
Hiyo imepenya hiyo. Sawa. Na kingine.